Kijana wenu nateseka mimi jamani, naomba mnisaidie. Nimekutana na watu nisiowaweza na wamenifanyia hivi. Naomba ni msaada jamani, nisaidieni mimi.
Sanda Mkobani, Sanda Mkobani, Sanda.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu nikuletee kiti.
Hapana, hapana. Sio mkaaji. Kuna mambo kidogo naendelea kuwafuatilia, ila hapo ujio wangu mkubwa kuhusiana na yale majambo ambayo tulizungumza juzi. Maana wasemaji wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako, lakini hawa wao pia wanasema ukiwaiwai utapata mkwe bora. Sasa nikaona bora nifike kwa wakati hapa ili kuja kupata majibu.
Jibu langu mimi nimekubali.
Oh, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu unajua majambo ya heri haya yanaenda kieliheli.
Ni kweli.
Ila labda nikwambie kitu kimoja. Na mjomba wangu mimi yuko serious sana kwenye jambo hili. Na wewe pia nakuomba kwenye hili, naomba uwe serious sana. Yaani usije ukasubutu kuleta hata chembe ya utani kwenye jambo hili. Kwa sababu ni jambo la heri hili.
Labda nikwambie kitu kimoja. Muda wote, saa yoyote mnakaribishwa.
Asante sana. Asante. Basi mimi sio mkaaji kama ninavyokuelekeza, kuna majambo mengine nafuatilia sasa hivi. Acha nikaendelee na majukumu mengine, ila nikushukuru sana kwa hili.
Usijali.
Basi.
Wezamini ni madui hadi ndugu zangu Wamekalia nyota yangu, wamejaa uadui, kutwa sina furaha, sina amani, sijui hata nifanye nini. Wachawi wana roho mbaya sana. Sanda, Sanda Mkobani. Sanda, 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 Sanda Mkobani. Sanda, Sanda, Sanda. Ooh, yeah. Binadamu hawana huruma na maisha yangu, ona wamezima hadi ndoto zangu, nimezongwa na wachawi.
Wewe ndio unajifanya mwanaume kwenye hiki kijiji. Unanikumbuka mimi vizuri? Kama unanikumbuka, nimekuja kivingine, nimekuleta kwenye hiki chumba ili ujifunze wapi ulipokosea. Haiwezekani kila mwanamke kumfanya mwanamke wako. Mimi niko tayari kukutoa, lakini kwa sharti moja, na ukikubaliana na hilo sharti unaenda kuwa huru. Sharti lenyewe ni wewe kuwa na mimi bila kuwa na mwanamke yoyote yule, kwa sababu umenipotezea muda wangu sana. Mpaka nimekuja nimeolewa na mwanaume nisiyemtaka, mwanaume asiyeeleweka. Haeleweki mbele, haeleweki nyuma.
Upo tayari mimi kuwa wako?
Niko tayari.
Narudia tena. Upo tayari?
Yeah, niko tayari.
Narudia tena. Upo tayari?
Narudia, niko tayari.
Umeshanioa. Tayari nishakuwa mke wako. Kwenye ndoa wanauliza mara tatu. Ukikubali ndani ya mara tatu, tayari umeshamuoa. Hivyo mimi ni mke wako. Umenioa. Sema nimekuoa. Umenioa.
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 Nimekuoa.
Umenioa.
Nimekuoa.
Na kutoa huru. Ila nisije nikakukuta na mwanamke wa aina yoyote, na nikikukuta nitakachokufanya najua mimi.
Usijali, hilo ni tatizo dogo. Kakako yupo njiani, mpaka jioni atakuwa kashafika. Kwa hiyo hapo cha kufanya, nenda nyumbani.
Wezamini ni madui hadi ndugu zangu, wamekalia nyota yangu, wamejaa uadui.
Mimi na hatujawahi kufichana kitu. Changu chako, changu changu. Haujawahi kunificha chochote kile. Leo wakati naenda kwa kina Ndui, nimekuta wewe unaongea na Ndui. Sasa sijajua mlikuwa mnaongelea kuhusu nini au ni kitu gani mlichokuwa mnaongea. Mpaka nikapata na hofu.
Ni Faiza. Yaani kwa muda wote tumekaa hapo nafikiria hiyo ndio linalokuumiza kichwa.
Sio kuniumiza kichwa.
Ila
nilikuwa napata na hofu, maana mpaka nikashindwa kuelewa.
Hamna. Mimi na Ndui tumekaa tu tunapiga stori za kawaida. Hakuna kitu kingine chochote kinachoendelea kati yetu.
Sawa, kama hamna chochote ambacho mlikuwa mnakiongea, ndio hilo tu. Nikasema nije nikuulize, nisipite hivi hivi.
Hauna sababu ushaanza kunishuku vibaya.
Hamna, sijakuhisi vibaya. Mimi nimeuliza tu maana nilipata na hofu kwa nilivyowakuta.
Sawa, kama ndio hivyo. Mbona haraka haraka hivi?
Na wai. Baadaye.
Kukaa sehemu ambayo sina amani, sina uhuru. Nataka nikajitengenezee dunia yangu nikiwa ina amani, ina furaha na upendo uliokuwa ndani yake. Ni lazima niondoke, siwezi kukaa huku mimi.
Wewe Janet, wewe Mayo. Subiri, yani wewe, yani mimi natoka nyumbani kwako unanichenga chenga tu mpaka unafika hapa.
Hiyo ndo salamu.
Salamu hii sijafundishwa kwetu salamu. Mdogo wangu yuko wapi?
Sasa Ngosha, usinichanganye ubongo sawa? Unamaanisha mimi mdogo wako nipo naye nyumbani kwangu au?
Usinifanye mimi mtoto mdogo mimi wewe. Mimi akili unayoicheza mimi naijua. Tena usinichezee akili yangu mimi wewe, nakwambia. Namtaka mdogo wangu. Namtaka mdogo wangu. Mimi toka asubuhi haiwezekani, toka asubuhi mdogo wangu hayupo nyumbani mpaka sasa hivi.
Ngosha subiri, usinichanganye ubongo sawa? Mimi mdogo wako natembea naye, nalala naye. Nenda kakae ufikirie mdogo wako yuko wapi. So unakuja kwangu mimi unaanza kuniuliza swala la mdogo wako. Mimi linanihusu nini? Isitoshe yule ni mtoto wa kike, labda kaenda kwa mwanaume wake huko, mimi nitajuaje?
Nikwambie kitu wewe. Nikwambie kitu. Yaani chenga loko kama kazi hanyango. Yaani mdogo wangu asiporudi nyumbani asubuhi kesho kwangu, ama miguu yako na yakata.
Sanda MKOBANI, Sanda, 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 Sanda,